Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najiandaa asubuhi ya leo kuja kuchangia wizara hii wezeshi kwa sekta zote za uzalishaji nchini, nilimwomba Roho Mtakatifu anipe hekima, maarifa na busara ili niweze kuwatendea haki Watanzania wote wa nchi hii siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na hotuba Mheshimiwa Rais wakati anahutubia Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najiandaa kuchangia, labda nieleze maeneo nitakayopita. Eneo la kwanza ni kuhusu mradi, matumizi ya fedha za mradi wa bilioni 345 ambazo ni mkopo wa Benki ya Dunia, mkopo ambao kila Mtanzania atalipa. Mimi nitalipa, wananchi wa Mlimba watalipa, na wananchi wa Mlimba wameambia katika hili hapana. Wengine mkikubali sawa, lakini wananchi wa Mlimba wamesema hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini eneo lingine ni migogoro ya ardhi. Eneo lingine ni usimamizi wa watumishi wa sekta ya ardhi. Na mwisho nitahubiri kidogo Injili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na mradi wa bilioni 345 mkopo kutoka Benki ya Dunia. Yaani Mheshimiwa Rais namshukuru sana. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kulihangaikia taifa letu, kwa kutafuta fursa mbalimbali huko duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zinasikitisha matumizi yake. Tumeambiwa na kamati hapa bilioni takriban 46.8 zinakwenda kwa ajili ya uratibu, uendeshaji na dharura katika taifa ambalo limepimwa kwa asilimia 25 tu, katika taifa ambalo lina vijiji takriban 12,318 vilivyopimwa ni vijiji 2868 tu, katika taifa ambalo vijiji ambavyo havina mpango wa matumizi bora ya ardhi ni takriban 9541, katika taifa ambalo wananchi wa Tanzania wamekuwa wakifa kila siku, watu wanakufa kutokana na migogoro ya ardhi. Inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwa dhati, maana ukichangia hapa kuna minong'ono huko wanasema huyu anataka uwaziri. Kama waziri unakuja kwa ajili ya kuchangia, acha uje tu. Kama kwa style hii, acha uje. Mheshimiwa Mwenyekiti, I'm not speaking from without, I'm speaking from within. Nazungumza jambo ambalo nalifahamu, sekta ambayo ninaifahamu vizuri sana na nime practice. Sibahatishi kwenye ardhi, sibahatishi. Nime practice na nimeleta matokeo makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fedha hizi matumizi yake vijiji 500 tu vinakwenda kupimwa. Na thamani ya kupima kijiji, gharama ya kupima kijiji kimoja Mheshimiwa Mwenyekiti ni milioni 12 mpaka 15. Kijiji kimoja. Kwa hiyo kwa vijiji hivi vilivyotajwa 500 itatumika fedha bilioni 5.5 tu katika mpango wa fedha bilioni 345. Are we serious? Are we genuine? Ni kweli tunamsaidia Mheshimiwa Rais? Ni kweli, are we genuine? Au tunasoma tunasema tu mdomoni, mioyo yetu inakataa? Hapana. Mimi bado ni kijana mdogo, nategemea kutumikia taifa langu kwa miaka ijayo. Kwa hiyo no matter what will happen to me, lakini leo nitasema kweli daima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeeleza hapa, nimejaribu kufanya tafiti kidogo, nikajiuliza maswali asubuhi.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunambi, kuna taarifa? Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu kumpa taarifa Mheshimiwa Kunambi kwamba upimaji wa ardhi ni process. Sio kama labda ni upimaji wa ardhi utapima tu mara moja. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kumwambia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba upimaji huu, ile miundombinu ambayo inakwenda kutengenezwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu analeta mzaha kwa Watanzania huyu. Huo ni mzaha kwa Watanzania.
Waheshimiwa, naomba tulizane, tusikilizane.
itasaidia kuweza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu kumfahamisha Mheshimiwa Kunambi kwamba ile miundombinu ambayo itakwenda kutengenezwa katika mradi huu wa uhuishaji usalama na rasilimali za ardhi ndio utakwenda kusaidia kuweza kuipima ardhi kwa haraka baada ya kusha kuitayarisha ile miundombinu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Godwin Kunambi, unaipokea taarifa?
Unajua unapoteza muda kwa mtu ambaye anyway sipokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mzaha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanya hesabu hiyo ndogo tu ya kujumlisha na kutoa ambayo kila Mtanzania anaweza kufanya. Ukipima vijiji 2000 katika mradi huu, fedha hii ya mkopo ambayo kila Mtanzania analipa, vijiji 2000 thamani yake ni bilioni 30 tu. Ukipeleka bilioni 30 tu, na mimi naambia Mheshimiwa Waziri, nakuja kushika shilingi. Nataka kuona bilioni 30 inakwenda Tume ya Taifa ya Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilijaribu kuangalia ilani, nimesema nimekuja na ilani, naomba nisome.
Zaidi dakika mbili.
Naomba ninukuu ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama changu.
Ndio dakika mbili. Au zisizidi.
Kwa ufupi,
Haya.
ibara ya 74 ukurasa wa 120, mwenye ilani arejee. Naomba nisome. Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali kwa miaka 5 kupanga na kupima vijiji takribani 4131 na vijiji na wilaya 54. Katika fedha hizi unaenda kupima vijiji 500. Huu ni mwaka gani? 2023, bado miaka hii miwili. Na kutoka 2021 mpaka sasa wizara wanapima vijiji 618 tu. Tutafika lengo hili la chama? Ndio nauliza, are we serious? Are we genuine? Hapa tunacheza na changamoto za Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikajiuliza kuhusu migogoro ya ardhi. Nikauliza wenzetu wa jirani wa Uganda, hivi kuna migogoro ya ardhi Uganda? Wanasema hapana. Nikauliza Rwanda, kuna migogoro ya ardhi? Hapana. Nikauliza hapa Kenya, kuna migogoro ya ardhi? Wakasema hapana. Migogoro ya ardhi ni matokeo ya kushindwa kwa sekta nchini. Ndo ni PM mstari hapo. Migogoro ya ardhi ni matokeo ya kufeli kwa sekta ya ardhi nchini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze kuhusu wasimamizi wa sekta ya ardhi. Kama kuna eneo wizara imekosea kuwachukua watumishi kutoka halmashauri kuwapeleka wakawasimamie. Mfano wanasema TARURA, wanasema RUWASA. RUWASA ni taasisi inajitegemea, ndio maana ina perform. TARURA ni taasisi inajitegemea, ndio ina perform. Sasa wizara imechukua tu watumishi, mimi nadhani basi waanzishe taasisi na wenyewe basi, ili wapime na kupanga. Mamlaka ya upangaji sio tena halmashauri, wanawaonea tu.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee.
Taarifa ya pili, kila mtu taarifa mbili, hamna zaidi ya hapo. Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, tanisamehe sana rafiki yangu Kunambi, maana bunge hili tuko live. Calculation unazozipiga unalipotosha bunge na Watanzania, na kwa hesabu unazozipiga hata sisi tunatoka kwenye halmashauri, tunaongoza halmashauri zetu, tunajua tunapima kwa staili gani. Kuna kupima kwa kudhulumu, lakini kuna kupima kwa kulipa haki za watu. Sasa calculation unazoeleza bunge hapa, na bahati nzuri wewe ulikuwa mkurugenzi hapa na mimi nimewekeza hapa, nimedili na wewe na kufahamu na wabunge wote wako hapa. Kwa staili ya wewe ulioifanya hapa, tukiruhusu hizo hesabu zako waziri akazichukua, hii Tanzania tutachinjana kwa ajili ya ardhi. Nakushukuru mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunambi, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipokee taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosema ni kwamba kinachofanyika sasa, unasema mamlaka ya nidhamu ni katibu mkuu wizara ya ardhi. Mtumishi yuko Kakonko, mtumishi yuko Mlimba. Hivi utendaji kazi wake kule anajuaje? Anasema kuna kamishna, kamishna yuko ngazi ya mkoa. Na niseme kuna mgomo, Mheshimiwa Waziri, kama hujui nakusaidia. Kuna wale watumishi mlioshusha vyeo wakuu wa idara. Mtu alikuwa na mshahara 3,400,000. Leo hii anakuwa afisa ardhi wa kawaida. Wamegoma kwenye halmashauri huko. Na ndio maana hilo nenda kafanya uchunguzi, nakusaidia tu na uchukue tu positive mchango wangu. Chukua tu positive mchango wangu. Nakupa tu hiyo siri. Kuna mgomo unaoendelea. Wale watumishi mlioshusha vyeo huko kwenye halmashauri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe. Nahitimisha kwa mahubiri. Ukisoma, naomba nihitimishe Mheshimiwa Mwenyekiti.
Muda wako umeisha,
Na dakika moja.
nusu saa, nusu dakika.
Asante. Dakika nusu sasa. Mtume Paulo kwa Wakorinto. Mtume Paulo aliwahi sema habari hii kwa Wakorinto, ndugu tusikilizane kidogo. Nikitazama dunia ni ubatili mtupu. Lakini ndugu zangu, kizazi chetu ni cha nne. Uhai wetu ni miaka 70. Jamani, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine mtazidishiwa. Qur'an tukufu inasema maneno haya. Qur'an tukufu inasema maneno haya. Huburwatwani minal imani. Kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Watanzania tuwe wazalendo kwa taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Godwin Kunambi.